Mtazamaji wa Mpenja TV, hapa ni mitaa ya Twiga na Jangwani, Kariakoo jijini Dar es Salaam. Kama nilivyokujuza hapo awali, zoezi lilikuwa linasubiriwa ni uzinduzi na utambulisho wa jezi mpya ya club ya Young Africans. Kwa hivi sasa ni takriban dakika 45 hivi tangu jezi hiyo ilipotambulishwa, na unaowaona waliokusanyika wote hapa katika makao makuu ya klabu ya Yanga, hawa ni mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, wamekuja hapa kwa ajili ya kununua uzi mpya kabisa. Hawakutaka likuchwe ili kesho wasije wakapata taarifa nyingine. Hofu yao kubwa ni kukosa jezi hii, kwa hiyo mapema wamekusanyika hapa kupata uzi wao. Tutazungumza nao sisi Mpenja TV tujue vipi wamepokea uzi huo, upi wameupenda, wa kijani, njano ama nyeusi, na wanazungumziaje ubunifu ambao umefanyika kwenye uzi wao. Mimi ni Tom Machupa, nyuma ya kamera ni Myahudi The Poison Khan.
Mambo fresh kabisa.
Unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Baraka Alfani.
Mbona una vibe Sheikh Mweli
Hizo ina vibe kwa sababu gani? Yanga inatupa raha, Sheria Ngowi ana balaa. Yaani huyu injinia huyu mpaka anakufa tunamwacha hapa Jangwani. Sio kwa mambo kama haya. Uuzi mwanangu, mimi mara ya mwisho nimesafiri, nimeenda kuangalia game ya Chelsea na imenibidi ninunue jezi kama hii.
kuvutia katika nyuzi zile tatu za.
Mimi kusema la kweli nimechanganyikiwa mpaka kuchukua hizi jezi. Kila jezi naiona kali. Binafsi nisiongee muongo, kila jezi naiona kali.
Wewe umechukua jezi ngapi?
Hapa nimechukua jezi mbili, sawa? Nimechukua hii ya kono la nyani. Umeona? Hii nimempiga mtani 5.
Ukimaanisha kono nyani manake.
Kono la nyani 5 nimempiga Simba. Alafu nimechukua na nyeusi 7 hii. Umeiona hii inawakilisha 7 hii za mtani.
Na Sheria Ngoi pembeni amewaambia asanteni wananchi.
Asanteni wananchi, Sheria Ngowi ana balaa, yani ana balaa. Hana jambo dogo yule jamaa. Si umeelewa? Yaani sisi tutawakera mpaka wakeleke tena. Wao wamesema sijui kauli mbiu yao gani? Sisi kauli hatuna cha kauli mbiu, sisi tunafanya vitendo tu afu wanaumia. Jezi kama hii huwezi kuipata sehemu yoyote zaidi ya Jangwani brother.
Kaka unasema
Wewe uogopi?
kwa nini unasema hivyo?
Wewe uogopi? Hizo sana mjomba.
Mtazamaji wa Mpenja TV, hilo ni vibe la mashabiki wa Yanga wakifurahia. Tayari wameshapata jezi zao mpya kabisa kuelekea msimu ujao.
Yanga ni balaa.
Sasa kuelekea siku ya mwananchi, umeshapata uzi, tiketi vipi ushakata?
Tayari na tiketi hapa, tiketi nayo hapa.
Tayari? Kuelekea siku ya mwananchi, nini unaambia mashabiki wenzio na wanachama wao?
Tiketi nayo hapa. Naambia wananchi wote tukate tiketi kwa wakati, tununue jezi mpya. Sisi kama wananchi tukatokea sababu ile ni siku yetu sisi wananchi.
Kuna watu wanasema jezi zimetangazwa lakini hazipatikani.
Kaka, jezi hapa. Mwanangu ana nyeusi, ana njano, mimi na kijani, kuna jezi zipo.
Baba.
Jezi zipo. Au sio? Jezi zipo.
Kuna jezi pisi 50,000. Sawa, hizo kontena la kwanza, kontena la pili zimekuja jezi pisi 600,000. Zote inabidi tununue sisi tuvae. Injinia ana shughuli ndogo blaza. Yaani huyu injinia hana jambo dogo. Jezi kali, jezi ina quality, jezi nzuri. I love you.
Mtazamaji wa Mpenja TV, hawa ni mashabiki na wanachama na wapenzi wa Young Africans, huku kwa nyuma ya makao makuu mwa klabu hii ya Yanga uuzaji wa jezi unaendelea. Foleni ni kubwa, nadhani unaona mtazamaji wa Mpenja TV, foleni ni kubwa. Hii inaonyesha kwamba hamu ya mashabiki na wanachama ilikuwa ni kubwa sana kupata jezi zao mpya za kuelekea msimu ujao. Nikumbushe tarehe 4 pale Benjamin Mkapa ni siku ya wananchi. Hii ni foleni ya kuonyesha kwamba wanachama na mashabiki wa club. Kaka mambo vipi?
Safi, nakuaje bro?
It's fresh. Naona umejitokeza mapema, bado hujapata uzi na umekuja kununua uzi.
Bado sijapata uzi mwana. Yaani hela hii hapa mwanangu. Umeona hii hapa sio tatizo hapa foleni ndio sio hii hapa foleni kubwa.
Changamoto nini? Foleni kubwa, na leo uondoki mpaka upate uzi.
Yaani lazima nipate mwanangu.
Unayetokea wapi?
Mimi nimetoka Malamba Mawili Mbezi.
Umetoka Mbezi, uondoki usiku huu.
Malamba Mawili. Nataka nichukue uzi hapa.
Uzi rangi gani unauchukua na umekuvutia?
Mimi hapa nataka ule wa kijani ule.
Wa kijani.
Ule.
Wanasema uzi wao ni bora watani kuliko wenu. Wewe unasemaje?
Yaani wewe mwanangu, wewe mwenyewe hujui kuangalia ndugu yangu. Ule uzi mimi hata ukweni naenda nao. Wewe kuna uzi umeandikwa sio nini sio, yani unasemaje ndugu yangu? Wewe hujui kufananisha nini?
Nakushukuru kaka. Mtazamaji wa Mpenja TV, foleni ni kubwa kweli kweli kuelekea kununua jezi, na wote hawa hamu yao kubwa, na wengine wanaomba madirisha yaongezwe ili angalau ununuzi wa jezi uende kwa haraka. Ni takriban lisali moja tu tangu jezi hizi zitangazwe rasmi Kwamba tayari ziko tayari kuna, lakini angalia watu wamejitokeza kwa wingi kununua jezi hizi.
Unyama mwingi, unyama mwingi, unyama mwingi sana. Walete, walete, walete.
Hapa humu tu. Sababu ya jezi kwa pale pale. Wananchi wao onyesha tano. Tano hizo mwanangu, hizo hapo tano hizo. Wananchi omboe tunasubiria jezi hapo.
Wacha wakakae pale pale kwenye mavi ya Wahindi pale.
Kipata ndo tutalala. Ongezeni madirisha yale pale, yale madirisha ongezewe yale pale matatu.
Hata sehemu ya kuuzia jezi, kuuzia jezi wapi? Wako Rokapu pale Simba. Simba wako Rokapu pale. Sehemu ya kuuzia jezi hawana. Wale watoto wadogo tu.
Haya bwana.
Kwa